Basi bwana, unajua leo usiku wakati nafanya ibada zangu za usiku, niamka baada ya kumaliza kufanya ibada nikawa natafakari sana. Anasema hivi, unajua kuna watu wanajifunza sana kutoka kwao, kwamba wanalipa sana gharama ya mafanikio yao. Nikawa naangalia ule usiku, nasema unajua saa hizi usiku huu kuna mtu yuko huko labda anaandika mavitabu. Kuna mtu huko usiku anapambana na mahesabu. Kuna mtu usiku anapambana na mlilia Mungu, anasali kweli kweli, anaombea vitu vyake. Kuna mtu usiku huu ndo anapangua majedwali na kuyapanga mambo yake, yani hili nitalitimizaje, yani hili nitalifanya usiku. Najisemea mwenyewe lakini kichwani. Lakini nikasema lakini kuna mtu wakati huu amelala saa 2 na anakoroma tu, yani hana habari, yani hajui chochote. Akiamka asubuhi anatafuta tu akazurure wapi. Aende zake akazurure, jioni arudi. Wakati mwingine kichwa kinampasuka. Ndio nikagundua kwamba kwa kweli mafanikio yanatofautiana sana. Yaani kila mtu ndio maana ana safari yake, ana mwendo wake, ana ukuaji wake, lakini pia tunatofautiana katika kuwaza, kutenda, kulipa gharama, kujihumiza. Yaani kuna mwingine anajihurumia kabisa, lakini kuna mwingine hataki kujihurumia kwa sababu kuna kitu anachokipambania. Yaani hapo ndo nimekuja kugundua kwamba jamani, kweli mafanikio yanatofautiana sana. Tusijihurumie sana. Yaani tusijihurumie sana kama kweli kuna vitu ambavyo tunavitamani. Mtu anakuambia mimi siwezi kununua kitabu. Hivi unanunuaje kitabu? Yaani unaona kwanza kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano unasoma. Umerundika vitabu na hela yote inapotea. Lakini huyu mtu anayenunua vitabu kwa gharama zote hizo, ipo siku hawezi kulingana na mtu ambaye anaona mimi siwezi kununua vitabu. Mtu anasema, "Hey, niende kwenye semina nikajifunze." Yaani kwanza ni kupoteza muda. Niende tu semina ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio gharama zenyewe. Mtu hawezi kukua kama hawezi kujifunza. He, nitoe hela zangu tu nikafanye sio kitu gani huko. Toa hela upate hela. Japo sio kila kitu ukitoa hela unapata hela, hapana. Yaani inamaanisha kama kuna kitu unakihitaji, utatoboka tu. Kama unataka kuwa bora, utatoboka tu. Kwa nikana tafakari nikasema jamani, ndio maana tunatofautiana kwa sababu hata utendaji wetu wa vitu vingi vinatofautiana. Kuna yule ambaye yuko tayari kujinyima kwa wakati huu ili aweze kuitengeneza kesho yake iliyo bora. Mwingine hawezi kujinyima, anasema siwezi kujinyima bwana. Mimi siwezi kujitesa, maisha ndio haya haya. Ehe, ndio haya haya. Kwanza sijui labda nitakufa kesho. Mara pap Mungu amekuweka umeishi duniani mpaka tutakuwa anakuanika juani. Hawezi kujilaumu kwa sababu ya ile jana ambayo hukutaka kuifanyia kazi. Hapana, wewe jitume tu. Yaani wewe jitume kama vile kesho yako. Yaani kama kesho sio siku yako. Wewe leo kama umepata nafasi ya kufanya kitu kwa ubora leo fanya. Tena fanya kwa ubora sana kwa sababu huwezi kujipimia. Hiyo nguvu unayoitumia ipo siku utalipa tu. Hakunaga jitihada isiyokuwa na malipo. Mimi kila siku nasema kila jitihada Mungu anaihesabu na kwa wakati wake atakulipa tu kulingana na jitihada zako ambazo unazifanya. Kwa hiyo nimetaka tu nikushirikishe tafakari yangu nilivyokuwa najiuliza maswali mengi kuhusiana na namna ambavyo usiku wengine tunavyoutumia katika usingizi, lakini kumbe kuna mtu mwingine usiku huo huo anautumia kufanya kazi bado kwa bidii sana. Japo najua wale wapenda usingizi wataniambia, mimi nikilala usiku nilikuwa nimefanya kazi mchana. Well and good. Kama umefanya kazi zako vizuri mchana sawa. Ndio tunachokisema hicho, umefanya kazi mchana, umefanya kazi usiku, lakini mimi tafakari yangu tu ilikuwa inaniambia kwamba kumbe usiku mwingine anaweza kaa anautumia kwa namna ya tofauti. Mwingine analala, lakini mwingine anasema mimi usiku ndio nautumia kufanya kazi zangu. Na ukimuona barabarani unamuona mchana kama yupo kama vile mtu asiyeeleweka hivi, kumbe usiku bwana ana mambo yake mengi anayoyafanya usiku na anatoboa hivyo mdogo mdogo ndo anaenda hivyo. Bye.